Hello. Hello, mambo vipi wapendwa? Leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kuhifadhi kabichi kwa muda mrefu bila kuharibika. Na hivi ndo vitu nilivyo navyo hapa vya kunisaidia kuhifadhi kabichi yetu. Kaa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama ni mgeni kwenye channel yetu, tafadhali subscribe, pia like video hii. Asante. Tutakuwa na njia tofauti tofauti za jinsi ya kuhifadhi kabichi yetu. Okay. Sasa baada ya kukatakata kabichi yetu hivyo, tayari tushaandaa mifuko ya kuhifadhia. Kwa hiyo kuna ambazo tutaweka kwenye mifuko kwa ajili ya kufreeze, na kuna hii ambayo tumeifunika na karatasi ya kuhifadhia ili isiingie unyevu, na yenyewe tutaweka kwenye fridge. Hii tuta freeze, hii tutaweka kwenye fridge. Na hii hapa yenyewe tutaifunga kama ilivyo bila kuikata wala kuifanya chochote. Tutaifunga na hii ili kuitunza na ikae muda mrefu. Hivyo basi, kama ambavyo nilisema mwanzo, tutakuwa tuna njia tofauti tofauti. Kwa njia yetu ya kwanza ni kukatakata na kufreeze. Njia yetu ya pili ni kuzifunika na karatasi maalum ya kufunikia ili zisiingie maji. Kama unavyojua kabichi ukikata alafu kaiacha wazi ni lazima inabadilika rangi na kuwa nyeusi na kuharibika ndani ya muda mfupi. Lakini kwa hii ambayo tumeishaifunika inaweza kukaa mpaka wiki moja na nusu mpaka wiki mbili kama haijatoboka. Na ndio maana unatakiwa uifunge vizuri ili kuhakikisha haingii hewa ndani yake, kuepusha kuharibika. Na sasa tumeshamaliza kupaki kabichi zetu kwenye zipper bag, na zile ambazo nilikuwa sijakata ndo hizi nimeziweka kwenye zipper bag ambapo nitabana. Baada ya hapo na zenyewe zitaenda kwenye fridge. Kumbuka hizi ambazo sijakatakata zinaenda kwenye fridge, hizi zinaenda kwenye freezer na hizi zinaenda kwenye fridge. Oh, sorry. Hizi zinaenda kwenye fridge na hizi zinaenda kwenye freezer. Mimi napenda kukatakata hivi, zinanisaidia kupunguza muda. Wakati nataka kuandaa kupika, sipati shida tena kukatakata. Ninachukua tu mfuko na nimeweka portion ambayo inanitosha mimi na familia yangu kwa siku moja. Kwa hiyo nachukua tu na kuanza maandalizi yangu ya kupika. Hope mmeenjoy. Baada ya hapa, hizi zote zinaenda, hizi zinaenda kwenye freezer na hii inaenda kwenye fridge. Asante kwa kuwatch video yangu and usisahau kusubscribe and kulike.